Waziri na amesema kwamba kweli wale wanaotaka kuhama kwa hiari waje kujiandikisha na msiwanyime. Anaona kwamba kama kuna baadhi ya watu wanataka kuhama, sinyimwe kuhama, lakini kwa kweli viongozi walivyoongea wameonyesha kwamba kuna nyakati ambayo watu walihamishwa pale, na baada ya kuhama wameenda kupata mateso kule walikokwenda, na wakapata shida mpaka wengine wamerudi, wako sasa hivi wako tarafa ya Ngorongoro, kupata shida kule walikokwenda walipopelekwa na serikali. Sasa mtazamo wangu mimi kama nani, ninaona kwamba mimi na wasiwasi na wale ambao wanasemekana kwamba wanataka kuhama, kweli ni wenyeji wa pale au sio wenyeji? Hiyo na wasiwasi, kwa sababu sidhani kama ni wenyeji. Inawezekana kwamba ni wale waliostaafu ambao ni wafanyakazi ambao wanaishi Karatu, wanaishi Arusha, wanaishi sehemu nyingine. Sasa wanatafuta tu mbinu ya kupata hela ya serikali ili waondoke, lakini wenyeji haswa sijaamini kwamba wapo, kwa sababu kutokana na wale waliohamishwa wakati ule walienda kupewa mashamba, lakini wamenyang'anywa na wenyeji ambao wanaishi huko wamenyang'anywa hayo mashamba. Kwa hiyo sidhani, lakini kwangu mimi kama kweli wapo wanaotaka kuhama, mimi sina pingamizi kama wapo, kwa sababu ni hiari yao na wameona kwamba basi huko wanakokwenda wanaweza wakapata maisha mazuri zaidi, au wanadhani kwamba serikali itaweza kweli kuwahudumia kwa 100%, sababu kama utaambua tutakupa kila kitu alafu upatie kuondoka. Mimi nadhani ni okay kama wako wanaohitaji kwenda basi waende kwa hiari yao, lakini sio kwa kupelekwa kwa nguvu, kwa sababu unapopelekwa na watu wanaishi kule ambayo ni wenyeji wa huko. Mfano sasa hivi mtu ahamishwe sasa hivi kutoka Shinyanga aje wilaya ya Ngorongoro, atapata wapi nafasi ya kuingia? Hata kama serikali imekuleta, itabidi tuwe na kaeneo ambayo ni nyumba tu ndio inaingia, kama basi umepata hiyo nafasi, lakini hauwezi kupata maslahi mengine, shamba nini, sehemu hata kufugia kondoo kidogo kama unayo au mbuzi, huwezi ukapata. Kwa hiyo mimi naliunga hilo mkono, lakini sidhani kama kuna wenyeji haswa ambao wao wanakubaliana na swala hilo.
Ndio, lakini huu mgogoro si mara ya kwanza kwa waziri mkuu kukutana na kuzungumza, na hata mwaka jana uliibuka wakaambiwa kwamba kuna wakazi watahamishwa, baadaye ukazima, na mwaka huu umeibuka tena. Sasa hivi tunaona kama unakaribia kufifia. Ushauri wako ni nini ili kupata ile suluhu ya moja kwa moja kwamba hichi kitu kisiweze kujitokeza tena, migogoro kama hii?
Sawa sawa, mimi naona kwamba suluhu la hili ni kukaa meza moja na viongozi hao wa serikali na sio wale ambao wanatoka maliasili. Ni kukaa na viongozi kutoka serikalini moja kwa moja ili mgogoro uishi, ili tuseme kwamba ni lipi litatufaa wote kwa pamoja, ili uhifadhi uendelee, utalii uendelee, na pia makazi ya watu na mali zao ziendelee, kwa sababu mimi naona kwamba yani Wamasai leo mfano itokee tu kwamba wameondolewa Ngorongoro, mimi nakuambia kabisa, yani wanyama wataisha Ngorongoro, nakueleza sio uongo, kwa sababu sasa hivi ukienda Kreta ambayo wakati ule wanyama walikuwa wengi mno pale ndani ya Kreta, sasa hivi huwezi kuwaona wale wanyama wote, wametoka wameenda kuwafuata mifugo kule juu, kwa sababu wanapenda kuishi karibu na binadamu, kwa sababu hawaliwi na wanyama wakali. Wanalala karibu na maboma kwa sababu hawaliwi na wanyama wakali. Kwa hiyo naona kwamba mimi naona kwamba yani Wamasai mfano sasa hivi waondolewe, itakuwa kwamba yani hiyo hifadhi itakuwa inauawa moja kwa moja. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kwamba ni kukaa meza moja. Baada ya kukaa meza moja, tuseme kwamba wapi pana changamoto tunaweka sawa, ili mambo yote yaweze kwenda, kwa sababu kuhama sio suluhu, ni mgogoro utaendelea kuwepo kwa upande huu wa Ngorongoro. Kwa upande huu wa kwetu wa tarafa ya Loliondo ambayo kuna hii na wanasema kwamba kuna game control area ile Kilomita 1500 ambayo jana waziri anasema kwamba atahitaji kuweka alama kidogo ionekane. Mimi naona kwamba hila itakuwa suluhu, ni bora mipaka ikae bila kuwekwa, wanyama wataendelea kuwepo, wananchi wataendelea kuwepo bila bughudha yoyote, na wananchi wataendelea kuwepo bila bughudha yoyote, ili usawa uwepo. Kama kuna mwekezaji ambaye anataka ndani ya tarafa yetu ya Loliondo, tutakaa naye meza moja. Kama kuna muda anahitaji awinde, tunasogea. Kama ni mwezi mmoja, tunasogea, tunampa nafasi akimaliza kuwinda, kwa sababu ni kweli sio kwamba anawinda karibu hata miezi 4 au miezi 5, hapana, anawinda kwa muda na anawinda kidogo. Basi winde kwa muda huo, sisi tunasogea. Akimaliza sisi tutakula majani, kwa sababu hatuhitaji sisi kitu kingine, na sisi hatuli wanyamapori. Kwa hiyo wale wanyama wanapokuwa pale, sisi hatuwaguzi. Ingekuwa ni sehemu zingine, hata huyu mwekezaji ambaye ni hotel business hangeweza kuwapata hao wanyama. Kwa hiyo mimi naona suluhu ni kukaa meza moja. Kama mwekezaji yupo, tutakaa naye meza moja, tutahitaji hili, kama ni mapato ya serikali atoe, kama ni ya kijiji atoe, basi tunaishi wote kwa pamoja.